Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu mekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Kwa hiyo bwana, hii dawa yenyewe
Hiyo haina shida.
Naomba uulize njia yupi huku?
Njia ipo, lakini hii huko haitoki. Inabidi uzunguke nyuma hapo, zunguka nyuma hiyo nyumba. Inatokea barabarani.
Asante sana.
mnafahamiana naye?
Hapana, mimi simfahamu. Vipi? Kwani unamfahamu wewe?
Maana kijana mbea mbea sana huyo. Kwa hiyo kuna uwezekano hapa kama anajua hapa anaweza kutangaza mtaa mzima tunavyofanya.
Mimi simjui kabisa yani, kwa sababu ni mtu tu ambaye nimemuona kapita nikamwelekeza njia.
Yule anakaa mitaa kwetu kule chini.
Ah, okay, mimi simfahamu.
Basi sawa. Kwa hiyo hii dawa bwana, matibabu yake ndo kama ulivyosema.
Kama nilivyokuelekeza.
Sawa.
Hamna shida, na mgonjwa atapona tu, wala sio tatizo.
Maana kila tiba nafanya vile vile, lakini sasa shida naona kama, lakini sawa, haina shida, ngoja tukafanye hii.
Basi hamna shida.
Haya basi.
Haya bwana.
Haya mganga bwana.
Karibu tena bwana.
Haya, shukrani.
Haya.
Kwangu naona adhabu kila kukicha.
Sheikh Rashidi, mafuta haya dawa inaishia.
Subhanallah.
Kwa hiyo tubidi tufanye taratibu.
Na hii hali ilivyo. La ilaha illallah. Inshallah, lakini mimi naamini Mungu amtupi mja wake. Isa, hebu chukua hiyo simu kwanza. Nani?
Huyu mwenye nyumba
La ilaha illallah. Pokea.
nimwambieje?
Pokea tu nipe niongee naye. Halo. Alaikum salam wa rahmatullah. Naelewa. Sawa, nakuelewa baba. Sasa nisikilize kidogo basi. Sawa, unajua hali yangu ilivyo baba. Na mwanzo sikuwa hivyo mimi. Ilikuwa kodi yako nakupa muda tu ukifika, au muda mwingine hata haujafika. Naomba unistahimilie. Stahimilie tu inshallah. Karibuni tu hapa kuna fedha nitapata nitakupatia. Tusifike huko, nivutie subra. Nakujua vizuri sana. Hakuna nilosahau, lakini nakuomba basi fanya hivyo inshallah. Asante, sio muda mfupi ulionipa. Nitajitahidi kabla muda haujaisha huo. Haya, asante sana. Inshallah. Haya. Isa,
No.
naomba unitie imamu.
Mtu sawa.
Unitie imamu.
Sawa.
Na shida na imamu. Sababu naona mambo yashaanza kuwa mazito.
Sawa basi, haina shida.
Na imamu ndo mtu wangu wa karibu ambaye nakaa naye naongea naye.
Basi haya inshallah.
Haya, haina shida.
Haya basi, jitahidi. Hayo masuala ya mafuta tutajua tunafanyaje, lakini kwanza mwite imamu. Kanawe au mafuta uliojipaka hiyo dawa kuchua, alafu mwite imamu, alafu ndo tutajua tunafanyaje.
Sawa. Sawa, haina shida. Sawa, basi pumzika.
Haya inshallah, shukran. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Astaghfirullah. Allahu akbar.
Oya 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 oya. Babu, mbona piga kelele mwanangu? Wewe si unajua mzee yuko ndani anaumwa. Hivi unajua wewe utakuwa umerogwa wewe. Ndio nakwambia wewe utakuwa umerogwa. Kwa sababu sio bure mimi nahangaika peke yangu namtibu mzee wako wewe. Na nishakwambia kila siku. Huyu ni baba yako, sio baba yangu mimi. Mimi baba yangu ashakufa kitambo. Mimi yule kakaangu. Na isinge ilikuwa hilo, ungebaki peke yako umhudumie mwenyewe. Tukikubaliana tukamtibie, wewe unaenda kunalewa. Tukikubaliana hili, wewe si unafanyaje? Tukikubaliana ueleweki, unafanya tiba ya mzee na kuwa ngumu. Sasa mimi ninachokiona, wewe utakuwa umerogwa, sio bure. Hiyo pombe unaiona wewe kwako starehe hiyo. Hiyo ni shida umetupiwa. Wewe umerogwa. Tena jifikirie vizuri, ndio ninavyokuambia sasa.
Yaani mimi niwe nimerogwa?
Kila siku sembuze wewe mshenzi.
Amani vitu hivi vya kichwani eti vipigwe uchawi hata siku moja.
Sasa kwani ulikuwa hivyo?
Lakini ngoja.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote maswa.
Karibuni. Sorry. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Shafi.
Vipi hali?
Naam.
Swaleh,
Naam.
unafanya nini hapa?
Labda bwana kuangalia.
Unaniangalia upo huko? Kama kweli unakuja kuniangalia ndugu yangu, si ungekuwa huko? Unaingia muda gani?
Muda si mrefu, umeingia tu muda si mrefu.
Haya, hali zenu jamani.
Kwema.
Alhamdulillah, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Kazi kuja kuoga nyumbani tu hapa. Wazazi wenu wanatuma mlete uchawi wenu hapa.
Achaneni naye kijana. Huyu Saleh ndugu yangu ana mitihani yake huyo.
Haina shida inshallah.
Naye anataka dua, Allah muongoe.
Kweli.
Karibuni, mmekuja kunijulia hali. Alhamdulillah.
Na pia tunakuombea dua Tulivyoahidi tutakuja kuombea dua kwamba tumekuja.
Ah, mashallah, ile siku ya dua ndo leo.
Naam.
Inshallah karibuni. Hebu Shafi, kuna kiti hapo huko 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 miguuni kwangu huko. Hebu chukua basi uweke. Hasanali kaa tu.
Asante.
Inshallah. Bwana, heshima ya dua huwa umekaa kitako ndio inakuwa nzuri zaidi, unasoma kwa vizuri, kwa kujiachia. Lakini ukiwa umesimama muda mwingine alafu hatuko kwenye kisimamo, haiwi vizuri.
Hata mafundisho Mtume
Sallallahu alaihi wasallam. Sahihi. Tukikaa kitako basi hata ile khushui na adabu ya dua inakuwa inazidi. Sawa? Inshallah.
Basi tia nia zako inshallah, tuombe Mungu akufanyie wepesi.
Inshallah, inshallah. Bwana, maradhi haya ya Rabbi, fanya wepesi ya Rabbi katika kila hatua ya Rabbi. Ya Rabbi, nikurudishe na familia yangu ya Rabbi. Ya Rabbi, kila jina shari wajua yake siri mvunje zake dhamiri ya Rabbi lisiweze kusimama. Haya, inshallah wana.
Haya, Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin.
Rabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Astaghfirullah, astaghfirullah,
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah,
astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah,
astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Siratal mustaqim. Tanzil al-azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum.
Nimetoka huko
Nimemuona Rashidi kwa yule mganga Ubaida, tena kwa macho yangu haya,
Umesema umemwona Rashidi kwa nani?
kwa Ubaida.
Umemwona Chidi mganga.
Chidi yule, Chidi yule boy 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 kwa mganga.
Kwa mganga. Bwana sikiliza. Usiletee mawenge yako ya pombe hapa. Una uhakika ni Chidi umemuona?
Nakwambia ba mdogo, nimemuona Chidi kwa macho yangu haya,
Walikuwa wanafanya nini?
wakiwa wanaongea, tena ni watu wenye kujuana siku nyingi kabisa.
Sikiliza, mimi mbona kuna siku mimi natoka kwa mganga na kukutana na Chidi kapotea njia na mganga ndo kamuelekeza na hawajuani. Mganga mimi hawajuani. Kwa sababu mimi nishangae huyu Chidi tena huku imekuwaje?
Huyo atakuwa kapotezwa njia tu, lakini hao wanajuana.
Sasa ukisema wanajuana na mganga, ina maana kwa ina maana mimi mganga amenidanganya.
Sijui, lakini mganga anajuana na yule Chidi. Chidi.
Sikia. Itabidi tuanze kufanya uchunguzi. Wewe popote utakapomuona Chidi, mfuatilie. Tujue kwamba wanajuana na mganga hawajuani. Kwa sababu kama anajuana yule mtoto alivyokuwa mbea mbea yule, ina maana atakuwa anajua siri zetu zote. Na ili swala inabidi lifanyike kimya kimya. Sasa akijua watu wakianza sisi tufanye hivi tena wachawi wanaanza kuongezeka mara si nini, mzee atakuwa atibiwi yule. Atakuwa haponi. Sasa wewe fanya uchunguzi. Popote utakapomuona, mimi ningemwona Chidi, fanya uchunguzi tujue kwanza kwamba kweli wanajuana na anajua kuhusu sisi kuona kwa mganga au vipi.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.